Huyu mtu anaitwa Gachagua. Juzi alianza tu kusema ati Wajackoyah asije Mount Kenya. Ati huyu Wajackoyah anatuaibisha. Mkiniangalia na huyo Gachagua, nani amesoma? Gachagua is semi illiterate. Ukiona watu kama sisi ambao tumesoma, ukileta Gachagua karibu na sisi, masomo yake ni kidogo sana. Sisi wale ambao tumesoma sana tunasema this man is semi illiterate. Kwa maana tukiwa na constitution, constitution inaruhusu kila mtu kwenda kila mahali Kenya. Wewe ukiwa deputy president unakuja kuambia watu ati huyo mtu asikuje kwetu. Mount Kenya ni ya nyanyako. Na mimi nasema hivi, kitu chochote kikitokezea kwangu, Bwana Lawi, kitu yoyote kikitokezea kwangu, mimi siogopi kufa, lakini mkisikia hata panya ameniuma, mnajua ni kina nani. Maanake huwezi kutoka huko uanze kuambia watu wengine ati huyo mtu asiletwe. Mimi ni lawyer wa Sudi, mimi ni lawyer wa Sabina Chege, mimi ni lawyer wa Sankok, mimi ni lawyer wa maloya, mimi ni profesa ya maloya. Alafu nakuta mtu anatoka huko ati huyo mtu is an embarrassment. Esabanga mnananga nyala kuembarrass mtu kweli? Mimi sikusomea shule zingine. Mimi naweza kuweka zile university nimesomea mpaka mkachoka. Nimesoma university nyingi sana kule Britain, University of London, kule Kibaki alikuwa London School of Economics. Nimesomea University of Wolverhampton kule ambao Jacob Gowon alikuwa. Nimesomea University of Warwick, nimesomea University of York, nimekuwa lawyer London na nimekuwa lawyer wa hata wa Tanzania. Kule Amerika pia nimesomea University of Baltimore na nikahitimu huko. Alafu nakuta mtu ambaye hajaenda shule anasema huyu mtu mkileta hapa is an embarrassment. Yet mimi ndio na represent watu wa Mungiki. Mimi ndio na represent Maina Njenga. Mimi ndio na represent hawa Kikuyu wengi. Alafu nakuta hii mtu hii. Na huyu mtu Ruto achunge. Lawi. Ruto achunge hiyo, Wakalenjin wachunge hiyo mtu. Huyo mtu anataka kuchukua hii serikali ya Ruto. Ndio kwa maana ameanza sasa kuchukua ile chama ya Jubilee. Anafungana huku, anafungana huku achukue. Na Ruto sio mjinga. Ingawa tunapigana na Ruto, mimi najua Ruto is a very wise man. Ruto hawezi kubali mtu kusonga songa hivi. Na hajua anadanganywa. Yeye sasa ameanza kuwa askari ya chief kwenda kuchukua chang'aa na kumwaga. Na watu wengi kama sisi tumetoka kwa hiyo chang'aa. Kweli rongo? Abantu bangi barila mchang'aa. Hii chang'aa Uganda, Museveni pia alionja akasema hapana, hii lazima iuzwe. Ndiyo akaifanya ikawa Uganda Waragi. Watu wengi Uganda wamesoma. Hata ikija mambo ya bangi, watu wanavutanga bangi. Si iliundwa na Mungu? Kweli rongo? Si bangi iliundwa na Mungu? Taenda ulize Mungu kwa nini aliunda bangi. Ukienda nchi ya Canada, wewe wacha kelele zako hizo. Ukienda hiyo nchi ya Canada, Canada saa hizi uchumi wa Canada 75% ni bangi. Ile ya kutengeneza fiber. Hata zile ndege mkiingia saa hizi ziko na fiber. Yale magari watu wanaendesha saa hizi ziko na fiber. Ile masaa tumevaa saa hii iko fiber. Alafu unasema ndio mti ya bangi. Bangi ya nyanyako. Bangi eh? Bangi ya. Mimi kama ningelikuwa rais wa nchi hii, hii miwa yote ningekata nikatupa mbali sana. Ile Mumias nuclear ningeweka hapo, ningeweka shamba ya bangi hapo. Gunia moja ya bangi ama 50 kg ya bangi ni 3.8 million US dollars. Mnasikia msikii? Uganda wamelegalize. Zimbabwe wamelegalize. South Africa wamelegalize. Canada wamelegalize. America states zingine zimelegalize. Netherlands wamelegalize. Kwani mzungu ni mjinga kulegalize bangi? Na hiyo bangi ndio inakuwa kansa. Ukiwa na kansa saa hii unapelekwa India. Hata ukiwa na AIDS wanasema ni kansa, unapelekwa India. Ukifika India unadungwa sindano ya matako, hiyo yote ni bangi. Hiyo ni dawa ya bangi. Hata mtu akifungua kioski kule India, unakuta Wakenya wanatolewa hapa kwenda huko. Ukienda South Africa, kuna bangi ambayo inauzwa kutibu watu. Ikiwa kuvuta, wenyewe wamevuta bangi ya kutosha.
Sisemi mambo mengine ati oh, ati huyu ataenda hapa. Siku hizi hata nikienda shule kuongea na wanafunzi naambiwa my master anaandikiwa barua ati huyo mtu asikuja hapa.